Hujambo na karibu, mimi ni Ben Chumba.
Nami naitwa Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Caroline Njoroge.
Taarifa yetu kuu ni kwamba serikali imewataka wahadhiri wanaogoma warejee kazini.
Akiongea huko Mombasa, waziri wa elimu Julius Ogamba alionya kwamba mahakama tayari imeamua mgomo huo ulioanza wiki jana iliyopita kuwa haramu.
Waziri huyo alisema utoaji wa shilingi bilioni 2.73 ni ishara ya kujitolea kwa serikali kufanya mazungumzo ili kusuluhisha masuala mengine yaliyopo.
Wakati huo huo, chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu hapa nchini UASU kimesema wanachama wake hawatarejea kazini hadi malimbikizi yote kwenye mkataba wa maelewano wa mwaka 2017-2021 atakapolipwa kikamilifu na mazungumzo na kutiwa saini kwa mkataba wa mwaka 2025-2029 vitekelezwe, ikisema hatua hiyo inatarajiwa kuanza Julai Mosi mwaka 2025.
With this demonstration of good faith and commitment from the government, university staff should manifest patriotism and a duty of care to our students by calling off the strike and returning to work as the conciliator proceeds to call for the meeting, which I'm told is coming up tomorrow, so that you can continue negotiating as the students are learning. It's not fair that we will release 2.73 billion, that we are working towards addressing all the other issues, but then you are not in class. I urge the university staff to go back to class. There is a court order, and court orders are supposed to be obeyed. Otherwise, you will be in contempt. And if you are in contempt, disciplinary action might be taken against you. So we are asking, we have done a lot in the sector, and we've agreed that all grievances can be discussed without us going on strike, which affects our learners.